Hodi hodi.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Habari za leo?
Salama shombabu.
Marhaba.
Nina shida. Nina pancha kwenye tairi ya baskeli yangu.
Aise. Pokea.
Naam babu.
Kuna shida, kuna pancha hapa.
Ah, sawa nakuja.
Njoo saidia kuziba.
Anakuja.
Aise.
Karibu.
Asante.
Habari za leo?
Salama kabisa, habari yako?
Salama, karibu sana.
Asante.
Hebu angalia hiyo tairi kwa hapo.
Na umekuwa ukiendesha hivi ikiwa haina upepo kwa muda mrefu sana?
Ya ndio, nimepata tatizo nikiwa niko njiani, nimetokea mjini.
Eh. Mhm.
Sasa kwa sababu baskeli haiwezi kuingia kwenye gari, kwa hiyo ni lazimu kutembelea hivyo hivyo.
Unajua sio wazo zuri sana kutembea na baskeli ya namna hii ikiwa na pancha.
Ndio nafahamu, lakini sasa nafanyaje? Kwa sababu siwezi kutembea bila baskeli.
Ah, basi tuamini kwamba haijaharibika sana. Na sasa sijui utakaa wapi? Lakini tulikuwa na kiti hapa kimoja, babu juzi amekaa akivunja.
Hakuna shida, mimi naweza kukaa mahali popote tu.
Aha.
Ndio.
Basi labda nikusaidie.
Hapana, naweza mwenyewe.
Ah, wewe mwenyewe unaweza?
Ndio.
Ah.
Unaweza
Lakini ilikuwa inachekesha, ulikuwa unakaa kwenye sofa bovu ukadondoka chini.
Unaweza kukaa.
Asante.
Una bahati ya kuumia.
Ah, Happy, haikuwa inachekesha, haikuwa kitu cha kufurahisha sana.
Babu, nahitaji kwenda kuongea na mteja, lakini nahitaji kwenda na mchezo wangu. Sasa
Aha, ngoja, hamna shida. Ngoja tu nikusaidie kuhamisha.
nishuke kwa.
Achia hapo.
Naharibika.
Naharibika.
Ndio.
Ah, utatengeneza ukiwa na mteja pale. Sawa kabisa. Ngoja. Unaona? Huu ndio mchezo alikuwa anacheza binti. Mjukuu wangu. Na wewe kaa kwenye tairi. Au unakaa chini? Wewe unakaa chini?
Ndio. Nakaa kwenye ubao.
Haya.
Hii ni nini?
Mchezo wa fumbo. Natakiwa kuunganisha hivi vitu vyote hapa kuwa kama hii picha.
Ndio. Aha.
Tunaona hapa huyu mbwa ameshakuwa hivi, na hawa hapa tayari, na huyu hapa tunaona hivi.
Ndio. Ndio. Na mimi napenda kucheza?
Chagua chochote
Hapana, siwezi.
unaweza. Tunaona huu mshumaa hapa, ndio hapo kwa
Ndio. Aha, kwa hiyo lazima niangalie huko. Ah.
nachagua hii hapa, sinaona angalia kwanza iko wapi, iko wapi, iko wapi? Hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Naona
Ha, inaonekana mchezo huu ni mgumu, eh?
Ndiyo, ni mgumu kidogo lakini naweza. Sasa si utakuwa umehangaika sana na maisha yako na unahangaika wakati unataka kupanda teksi na baskeli yako. Je, inaweza kuingia kwenye teksi?
Hapana, labda iwe teksi kubwa na inakuwa ni gharama kubwa kulipa.
Na je, una pesa ya kulipa?
Ya, nina pesa yani ya kulipa kwa sababu mimi kazi yangu naipenda, ni mwalimu, ninafundisha watoto wengi.
Wewe ni mwalimu?
Ndio.
Napenda kusikia mengi kutoka kwako.
Ndio, mimi ni mwalimu. Na pale kituoni tuna fani 4. Kwa hiyo nafundisha kwenye shule ya walemavu ambayo iko eneo la Usa River Arusha.
Na umekuwa pale kwa muda gani?
Niko pale kwa muda wa miaka 18.
18?
Ndio. Na pale kama nilivyosema, unaona kwa mfano hapa, ili ni darasa la chuma ambalo mimi ndio nafundisha. Kwa hiyo hapo unafanya nini? Hapo unafunga. Alafu na upande huu kuna darasa la useremala ambayo zinaangaliana. Alafu hapa ni shonaji nguo. Alafu huku ni viatu. Tuna garage au tuseme wataalamu wanasema orthopedic workshop kwa ajili ya kutengeneza viungo bandia. Na hii ilianza juzi juzi tu, sasa hivi ina miaka 3 toka imeanza.
Shuleni unakofundisha wewe mna idadi ya wanafunzi wangapi?
Tuna wanafunzi 75. Wanafunzi 15 ni watu wenye mtindio wa akili, wanafunzi wawili ni viziwi na hao wengine ni ulemavu wa kawaida.
Sasa haupati shida kutoka kwenda sehemu moja kwenda nyingine au?
Mjukuu wangu, unajua hiyo ni sawa kabisa, na hiyo iko kwenye tamko la serikali, imeshasainiwa na serikali, na kila mmoja anatakiwa kuhakikisha anatekeleza hilo kwamba wanapata haki hawa.
Kusafiri, naweza kusafiri kwa sababu mimi napenda maisha ya pamoja. Kwa hiyo ninajitahidi kuweza kwenda pamoja na watu wengine. Mara nyingi tunachukuliwa sisi walemavu kama watu ambao hatuwezi. Kwa hiyo kila kitu tunaonekana hatuwezi. Lakini kwa mimi napenda kusema napenda kuweza.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha 23.
Watoto wote ambao wana ulemavu wa aina yoyote wanahitaji uangalifu wa hali ya juu na kusaidiwa ili waweze kujiongoza kikamilifu na kujitegemea katika maisha.
Changamoto ambayo tunakutana nayo kama watu wenye ulemavu, kwa mfano kama mimi nishakutana na changamoto nyingi, kama kwa mfano ukipanda gari unakuta gari limejaa, kwa hiyo kuingia kule kwenye gari inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mara gari unakuta linaenda, mara usimamishe likatae kusimama, kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo mimi ningeomba kwamba watuchukulie kama watu wengine. Kwa hiyo ningefikiri kwamba wangetuchukulia kama watu wengine inakuwa ni rahisi, maana saa nyingine unaweza ukasimamisha hata gari inakataa kusimama.
Kutembea unakuta ni shida, na kupata baskeli unakuta ni shida, ni hela nyingi, na unakuta mzazi hana uwezo wa kununua baskeli. Ndio sasa nikaja hapa shuleni nikapata baskeli hii hapa ya kutembelea, kwa sababu unakuta yenyewe kununua ni hela nyingi.
Nilikuwa nikifichwa ndani wakijua kwamba Wakinitoa nje sina uwezo wa kufanya. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri wazazi wenye watoto walemavu wasipende kuwaficha ndani, wawatoe nje, wawapeleke kwenye vituo maalum ili wakapate fursa sawa pamoja na wenzao.
Watoto wote wana haki sawa.
Wapo wanaopenda kujionyesha, wengine tunawaona ni wataratibu. Hakuna mbaya au mzuri, tofauti
Ila tuko pamoja. Wote ni wa thamani, hatukubaguliwa. Wote ni wa thamani, tu wa kila aina.
Wapo wanaopenda kufanya utafiti, wengine tunawaona wameridhika. Hakuna mbaya au mzuri, tofauti
Ila tuko pamoja. Wote ni wa thamani, hatukubaguliwa. Wote ni wa thamani, tu wa kila aina.
Nafikiri babu, sisi binadamu tunahitajiana ili kusema kujenga maisha yetu na kujitegemea.
Ni kweli kabisa mjukuu wangu, ngoja nikae. Unajua kama vile hivi vipande hivi vya mchezo wa fumbo hivi vinavyohitajiana. Unaona, kipande kimoja kikosekana picha haitakuwa kamili. Unaona?
Na hapa kuna vipande vimekosekana, ndio maana
Na ndio maana kwa hiyo vipande hivi vinahitajiana ili kujenga picha halisi kamili. Na Mungu alivyotuumba sisi wanadamu, alituumba kipande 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 kipande, kwa ili picha kamili ambayo Mungu anaitaka ikamilike, lazima wote tuwepo, tusaidiane. Kwa kila mmoja ni wa muhimu kwa mwenzake, na kila mmoja ni wa thamani kwa mwenzake, na kila mmoja pia ni wa muhimu kwa Mungu, na kila mmoja ni wa thamani kwa Mungu. Kwa hiyo wote tunahitajiana ili picha anayotaka Mungu ikamilike.
Na hii ndiyo picha nzuri. Tunapenda sana sana kuona kwamba wote tuko pamoja.
Mimi sehemu ya fumbo, wewe sehemu ya fumbo, sisi wote sehemu ya fumbo maishani. Mimi sehemu ya fumbo, wewe sehemu ya fumbo, kumbuka kila sehemu inahitajika. Kumbuka kila sehemu inahitajika. Wengine kimbia sana, wengine pole pole, wengine wavivu, wengine si wavivu, wengine wimba kwa nguvu, wengine taratibu, wengine hupenda kupika chakula.
Sana tunajifunza siku baada ya siku. Mimi sehemu ya fumbo, wewe sehemu ya fumbo, sisi wote sehemu ya fumbo maishani. Mimi sehemu ya fumbo, wewe sehemu ya fumbo, kumbuka kila sehemu inahitajika. Kumbuka kila sehemu inahitajika.
Oh, nashukuru kwa kunifundisha wimbo mzuri, nitakwenda kuwafundisha wanafunzi wangu.
Ndiyo, maana sio mrahisi, sio tuseme, sio mgumu sana kujifunza.
Asante sana.
Sawa. Babu, kama ulivyosema, hii picha haiwezi kukamilika kama viungo vingine vinakosekana, na hapa nimekuta viwili vinakosekana.
Mjukuu wangu, nitajitahidi kabisa na kutafuta hivyo vipande. Unajua vitu vizuri vyote vinajificha kwenye Rafiki Gari, si eti eh? Kwa hiyo nitajitahidi na vitafuta hivyo vipande tuviunganishe ili picha yako ikamilike, sawa eh?
Ndio.
Sasa nahisi Pokea ameshamaliza kutengeneza baskeli. Pokea, vipi?
Na babu. Safi. Niko tayari.
Uko tayari eh?
Kabisa.
Aha.
Babu, naomba unisaidie hii tupandishe huko juu.
Kwa hiyo ninaweza kuondoka, sio?
Sasa hivi?
Ndio.
Sasa hivi baskeli tayari kabisa.
Aha.
Baskeli iko tayari kabisa.
Oh, nashukuru sana, asante sana.
Nikusaidie labda?
Naweza mwenyewe, naweza mwenyewe.
Unaweza?
Basi naweza kuzunguka kidogo hapa.
Sawa sawa.
Kwa heri.
Haya, asante, kwaheri.
Haya, asante. Haya, kwaheri.
Asanteni sana.
Haya, karibu tena.
Kwaheri.
Asante sana.
Haya.
Aise.
Sasa babu, tunahitaji kuwa na sofa moja hapa kwa ajili ya watu hao. Kama mfano hapa sasa hivi unaona na sofa hii, sofa yetu ile.
Unasema tunahitaji kuwa na nini?
Kama mfano umeona sasa hivi mwingine amekaa chini, alafu watu wengine wakija wazee hapa gerejini kwetu, wazee pia kwa sio waje kupata huduma huko wamesimama tu au wamekaa chini. Unaona eh?
Uko sawa kabisa. Yaani mawazo yako nayakubali. Na lazima ile sofa nitaitengeneza tena, lirudi humu ndani.
Sawa.
Leo nakuhakikishia leo
Leo hii uko tayari?
litatengenezwa. Unajua, nakumbuka wakati fulani nilipokuwa mdogo nilivunjika mguu. Bana, nilipovunjika mguu, yani nilipata shida sana, sikuweza kutembea, nikachoka kukaa mwenyewe ndani kwa sababu nilikuwa nimeumia. Sasa bana, akatokea rafiki yangu mmoja akanitengenezea fimbo ya kutembelea nayo. Yaani gongo, wengine wanaita ni gongo, nikawa natembea nalo. Yaani alinisaidia sana, nikaona umuhimu wa kusaidiana na kushirikiana.
Ni kweli.
Hey. Nakumbuka kweli Mungu ametuweka tofauti. Kuna kitu ambacho wewe unaweza, kingine huwezi.
Kingine.
Na mimi hivyo hivyo kingine naweza, na kingine siwezi. Hata Happy hivyo hivyo, kingine unaweza, kingine huwezi. Na tunahitajiana wote. Kile ambacho mimi siwezi unanisaidia. Siku moja suruali yangu iliraruka.
Ulikuwa fanyaje?
Iliporaruka nikasema bana, mimi naweza. Nikasema niende nikaishone kwenye mashine ya mama yangu, wanaita cherehani.
Yaani uko kushona au basi tu kwamba
Najua wapi? Ndio maana nakwambia tunatofautiana. Kuna kitu ambacho mimi siwezi na kingine naweza.
kingine.
Nikaenda bwana, nikaanza kushona. Nikaweka suruali, nikakanyaga. Kilichotokea sintakisahau maishani. Unaona hii kovu hii? Sindano ilitoka moja kwa moja kule ikapenya kwenye kidole. Chua!
Oh.
Niliumia, nikapata shida. Hapo ndio nikajua kwamba tunahitajiana. Ningeweza kumpa mwingine akanisaidia.
Ni kweli.
Wote tunahitajiana kwa ajili ya kusaidiana.
Ni kweli.
Kila mmoja ni wa thamani kwa mwenzake.
Ni kweli.
Hakuna wa thamani ya juu, hakuna wa ya chini, hakuna wa thamani ya juu,
Vitu vizuri huwa vinajificha huku huku kwenye Rafiki Gari. Shusha hivi. Kama angalia angalia.
Yes!
Umepata?
Hivi hapa nimepata.
Ah?
Babu, hivi hapa.
Hongera. Hongera.
Asante.
Unajua ni kwamba Happy, njoo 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 nikwambie, utanani baadaye.
Natakia.
Haijalishi wewe ni nani, unatoka wapi, ni mrefu au mfupi, mnene, mwembamba, mweupe au mweusi, sisi sote ni sawa mbele za Mungu. Yaani ni kama vipande vipande vya hii picha. Unaona vilikosekana viwili tu, lakini picha haikukamilika. Kwa hiyo mimi ni kipande, Happy ni kipande, na kila mmoja ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Unaonaje mmoja wetu akikosekana, au uumbaji wa Mungu utakuwa haujakamilika? Kwa hiyo tunahitaji kupendana, maana Mungu alisema, ametuumba, anatupenda na ametuahidi kwamba na sisi, ametuambia na sisi tufanyeje? Tupendane kama Biblia inavyosema. Nimekumbuka. Hem, kaeni hapa.
Neno la siku.
Yohana 13 mstari wa 34.
Amri mpya nawapa, mpendane. Kama nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Unaona bwana? Katika kitabu cha Yohana sura ya 13 mstari wa 34 nasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Ngoja nirudie muelewe. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kupendwa. Najisikia raha na najiona ni wa thamani. Kwa maana hiyo nahitaji kuishi kwa kujiamini na kuwajibika kwa sababu napendwa.
Sababu napendwa. Sababu napendwa.
Ndiyo, na sisi watu ambao tuseme ni lazima tujapungukiwa na kitu chochote, yaani tuseme kiungo chochote, tunatakiwa tuwasaidie wale ambao ni walemavu.
Kweli kabisa mjukuu wangu, tuna mambo mengi ya kufanya mazuri hapa gereji, unaona, ya kuwasaidia, lakini tuanze na kutengeneza sofa. Tutengeneze sofa letu tulilete hapa gereji ili watu wakija, wageni wakija, wapate mahali pa kukaa.
Ndio.
Mtoto wa Afrika Mashariki, unajua tuko tofauti, tuna vitu vingi vya kufanya tofauti. Sasa chora picha ya uumbaji wako. Ufikiri unaumba nini, halafu uchore, kisha tuma kwa Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Rafiki Gereji, sanduku la posta 7292 Arusha, Tanzania. Ninajua kuna wasanii wengi sana huko mliko. We chora picha uumbaji wako, na ukizingatia kwamba we tuko tofauti, lakini kila mmoja ni wa thamani kwa mwenzake na mbele za Mungu. Hadi wakati mwingine tunasema kwaheri.
Kwa heri.